Mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima tu, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu niko fresh tu.
Hata mimi nashukuru niko fresh, ila kichwa kinaniuma, sijui hali ya hewa, sielewi.
Pole sana, pengine labda kutokana na hali ya hewa ilivyo.
Na ila Bili, mimi kuna kitu nimekuta hapa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Baba aliniita akaniuliza kwamba mwanangu upo tayari kuolewa na Bili, maana kuna barua imeletwa kutoka kwao. Lakini sasa cha ajabu nimeshangaa kwa nini kunitaarifu kama unaleta barua nyumbani. Na wakati mimi na wewe mpaka sasa hivi tumeshakuwa wapenzi, ingawa ni muda mrefu kidogo.
Alafu mambo yako bwana.
Mbona unacheka? Mimi nakuuliza.
Hamna, kwa sababu tulishakubaliana. Kwa hiyo nikaamua tu kutekeleza kama vile ambavyo tulivyokuwa tumezungumza.
Sawa, lakini ungenitaarifu kwa sababu mimi si mpenzi wako.
Ni kweli, lakini mimi sina wasiwasi na wewe. Isipokuwa mimi labda naweza nikawekea labda wasiwasi ni kwa ajili tu ya kusikiliza majibu kutoka kwa wazazi, lakini wewe mimi sina wasiwasi na wewe kabisa. Najua kwamba wewe unanipenda na mimi pia nakupenda.
Kwa hiyo Bili utanioa kweli?
Nijibu hilo. Lakini Fau, unaikumbuka ile nyimbo yangu ambayo nakwambia?
Moja mbili.
Namba 1.
Loli loli.
Yeah.
Yeye anaikumbuka.
Sasa ndo natimiza ahadi.
Kweli Bili?
Kweli?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Ila sijui mimi ni wahi, maana mama sijakarudi, afu asiponikuta nyumbani, si unajua mamangu alivyo mkali.
Ni kweli. Na mimi wacha kidogo niingie kati huku, tutazungumza baadaye kidogo tukiona.
Haya, baadaye.
Poa.
Sasa mimi natoka bwana. Lakini kuna kitu huyu Side mbona kila wakati anakuwa yuko ndani huko wakati shughuli zake ziko nje.
Anaenda chumbani kwake, huwezi jua.
Chumbani kwake kwa ajili ya kulala. Inatakiwa yeye akae getini kule na sehemu zingine za nje huku kufanya kazi za nje. Sasa ndani.
Lakini mume wangu, mtu ameshamaliza kufanya kazi anapumzika.
Haya bwana. Sasa mimi natoka, kuna vitu nataka nimwagizie. Na sijui yuko wapi sasa. Side! Side! Side!
Naam.
Hebu njoo. Sasa mimi natoka. Kuna vitu nakuagizia kwa sababu nitachelewa kurudi. Naweza nikarudi saa 3 au saa 4, wakati huo wewe utakuwa umeshalala labda. Nenda gesi imeisha. Nenda kachukue mitungi mitatu. Baadaye ukachukue matunda. Lakini pia uende kanunue ruku na ruku vile imeisha. Ukachukue kule kwenye mkaa kule ukachukue magunia matatu safari. Na kabla hujaenda ile michongoma ushamaliza. Na wewe nini? Mimi nataka matandu. Na bana, ndio maana namagizia mkaa.
Sasa vitu vyote hivyo yeye atavibebaje yule mtu mmoja kama yeye unavyomuona? Magesi, magunia ya mkaa, nini? Uagize kimoja kimoja. Hata hivyo huyu naye binadamu. Mimi nitamsaidia kazi nyingine.
Sasa nimwambia
Hapana mama, nitaweza yote nitafanya.
Hamna, usijali, nitakusaidia.
Hapana, nitamalizia tu, hamna shida.
sasa
Wewe utaenda kuchukua gesi, mimi vitu vingine nitamsaidia.
mimi nilichotaka vile vitu ambavyo vije basi vimetekelezwa kuja hapa. Sasa ukisema vitu vyote sasa maana yake nini? Kwa hiyo ndo kwambia mimi namuonea.
Sio unamuonea. Ndiyo ni mfanyakazi. Lakini unampangia baadhi ya kazi. Hiyo mitungi mitatu ya gesi ataibebaje? Magunia ya mkaa atabebaje? Mume wangu, wewe unaangalia vitu vingine.
Lakini nataka vitu hivyo nilivyovitaja vyote vimetimia, sawa?
Sawa.
Sasa kama itakuwa polepole, tunafanyia haraka au vipi? Sasa nenda kafanya shughuli zako. Alafu wewe mimi nakushangaa kitu kimoja. Wakati mtu zile ndio shughuli zake. Alafu wewe unataka shughuli zile asifanye, unakuwa na maana gani?
Sio nakataa mume wangu, huyu naye binadamu kazaliwa kama tunavyozaliwa sisi. Sasa unavyozidi kumpa makazi mengi, sijui kata michongoma, hajamaliza, aende kupata gesi, hajamaliza, achukue magunia ya mkaa, hajamaliza, naye anachoka.
Sasa vitu hivyo vitafanywa na nani unafikiria?
Nitamsaidia mimi. Mimi nitamsaidia. Hata kama nalipa mshahara unamlipa, mimi nitamsaidia. Sasa unataka tu bwabwa matangi, utaula.
Haya. Mimi nafikiri wacha. Wacha mimi niende. Hayo unatekeleza yafanyike.
Unajua mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo inahitajika kwamba na mimi niweze kuwa na familia yangu, kutokana na tayari nimeshakuwa ni mtu mzima sasa hivi.
Sasa unaposema familia si mwenzako, wewe niambie, unataka kuniambia kitu gani hasa cha msingi?
Kuna binti ambaye nimemuona, kwa hiyo nikatokewa kumpenda yule binti, nikaona kwamba nisifanye mambo ya ajabu ajabu yoyote. Kwa hiyo nikaamua kupeleka barua ya posa kwao.
Sasa unajua kweli, unajua mwanangu, mtoto wa kiume ushafikia barhe, lazima uwe mke, uwe na mwenzio. Kuna la mchana la wengi, la usiku la peke yako. Sasa mkiwa wawili kwa vizuri zaidi. Ushaona? Haya, labda nikuulize sasa mwanangu. Haya, huyo binti ulompata mtoto wa nani? Maana nianze kujiandaa kabisa na maana matatizo hayo. Shughuli sio masala.
Hapa kati hapa kuna binti ambaye mstaarabu mstaarabu tu, tabia yake mzuri. Binti mmoja anaitwa Fauzia, mtoto wa mzee Msisili, ndiye ambako nilipopeleka posa.
Fauzia
Fauzia ni binti fulani hivi mweupe mweupe hivi, anavaa sana ushungi hivi.
mtoto wa Msisili.
Mtoto wa Msisili.
Labda Briji nikwambie kitu kimoja. Kicheko changu, furaha yangu sio nafurahi kwa wewe kutoa hiyo barua, hapana. Kwanza umenidharau. Wewe unaona kupeleka barua chumba bila mimi kujua? Mimi si baba yako. Umetapata wapi jeuri ya wewe kwenda kupeleka barua bila mimi kujua?
Lakini baba,
Hamna cha lakini, naomba unisikize kwa makini. Alafu jambo la pili, binti ambaye unataka kumuoa mtoto wa Msisili, hilo mwanangu haliwezekani. Yaani ingekuwa mwanamke mwingine wa mtu yoyote au mtoto, nisikize. Usitaki kubishana mimi. Ingelikuwa mwanamke yeyote yule, mtoto wa Msisili mwingine zaidi ya Fau, ingekuwa mwanangu oa.
sasa baba, mimi nataka nijue kitu kimoja. Tatizo kwamba mimi sijakupa taarifa ama tatizo kwamba ni binti wa Msisili ndio maana hutaki mimi nioe?
Yote mawili. Kwanza una makosa kunipa taarifa. La pili kumuoa mtoto wa Msisili, hilo halitawezekana.
Swala la kukosa kupa taarifa, mimi nakuomba babangu, naomba unisamehe hili swala. Kweli nimefanya vibaya. Hili swala naomba unisamehe, lakini swala
Bili. Bili, naomba sikize Bili. Kama una cha kuzungumza kingine hapa, fanya shughuli zako. Ndio hivyo.
Sasa unacheka nini?
Kumbe nawe una mbio eh? Unapokimbia kama mwanariadha ka kiboko pia pa, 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 pa.
Mtoto koma. Chunga maneno yako, umesikia eh?
Hata mama si utani.
Kwa hivyo kuniita kote kunisimamisha utani wa kijinga mimi siutaki, umenielewa eh?
Sio hivyo mamangu, kuna kitu nitaka kukwambia.
Kitu gani?
Wewe sio polisi.
Wewe. Akina nani alikuwa?
Walikuwa walevi wanataka pombe, kwa hiyo auchomoke akawa anabishana nao.
Maana mimi nipo ndani niliposikia zogo nikajua hapa washaingizana, nikasema hapa sasa hapa kaliki.
Tatizo lake umekurupuka, unakimbia kaa boko kaa tembo vile anakimbiza, anakwambia
Wewe mtoto koma.
hapo tena umeanza. Yaani
Uchunge mdomo wako, umesikia eh?
ina maana mimi kukwambia hivyo tena ushaniona mbaya.
Ah, kwa hiyo kunisimamisha tena hapo ndio imekuwa balaa unaita mimi boko, si ndio eh? Chunga maneno yako.
Mwachega tena mfanye biashara nyingine.
Ndio mwambie babako sababishe biashara.
Ha, watu mnaogopa polisi, mnafanya biashara hiyo hiyo vipi?
Sasa unafikiri utakula nini?
Hata kama biashara zipo zingine.
Ndio mwambie babako sababishe biashara.
Haya mamangu, turudi nyumbani. Mwanariadha wangu. Yaani leo walichekesha, kumbe una mbio. Unajidai mimi mzito kaniletea kile pale. Kaniletea kile pale. Kumbe unaweza kufanya kazi mwenyewe.
Hivi ndo nasema shogangu hapa tunaruka. Mbona umeniita saa hizi lakini nyumbani na kazi na nini?
siko sawa kabisa.
Haupo sawa kivipi?
Na mbona una hema? Kuna nini kwani?
Baba kakataa kata kata swala la mimi kuja kuoa kwenu.
Amekataa?
Ndio.
Kwa sababu zipi?
Eti anasema kwamba mimi nimefanya maamuzi bila kumshirikisha yeye. Ina maana kwamba nimeonyesha hali ya kumdharau. Kwa hiyo amejisikia vibaya sana. Kwa hiyo ndio maana kwamba wewe hataki kabisa mimi nifanye swala hili.
Sasa nawe Bi mpenzi wangu, kwani babako hujamtaarifu katika jambo kama hili, tena jambo la heri kabisa? Kwa nini kumwambia sasa umemficha?
Fau, mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu ambaye nina akili zangu timamu. Nishakuwa sasa hivi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kila kitu ambacho kinachonihusu mimi baba yangu anaweza kufanya. Vitu vingine inabidi mimi nimrahisishie baba.
Ni kweli, lakini sasa ungemwambia sasa uone kama ushata kimegamizi hapo, mimi nitafanyaje sasa wakati babako kashasema kwamba usinioe mimi?
Sasa kinachoniumiza mimi nguvu zaidi na kuninyong'onyesha ni kwamba ameniambia kama nitakuwa tayari kutaka kuoa mke, basi afanye yeye mipango yote ya kunitafutia mimi mke na sio wewe tena. Ina maana niende nikamuoe binti mwingine.
Kwa hiyo mimi uniache ukamwoe mwanamke mwingine, si ndio?
Ni yake yeye, lakini sio mimi, unaelewa?
Kwa hiyo umekubali, si ndio Bili?
Hiyo amepanga yeye na mimi nimekuletea hili jambo, simaanisha kwamba eti labda nakuvunja nguvu, hapana. Nimekufikishia, pengine labda unaweza labda ukasikia kwa watu kwamba labda ndoa labda haitakiwi au vipi. Kwa hiyo nimekufikishia ili ufahamu kwamba mimi bado nakupenda. Umeona? Hiyo tu ni maneno tu ya baba yangu.
Sasa babako sasa anataka mimi uniache ukamwoe mwanamke mwingine. Sasa unafikiri mimi nafanyaje bwana?
Alokuwa na mawazo hayo ni baba yangu mimi, sio mimi mwenyewe.
Bwana mimi nishanichanganya bwana.
Fau. We Fau.
Yaani hapo umefika. Mimi ndo ukambi wa kambi. Mimi nataka uwe wangu, uwe mke wangu, mama wa watoto wangu.
Hata mimi jamani nina ndoa mbili. Mimi nishaolewa, alafu utanioaje tena kwa mara ya pili?
Si utoke unakaa na mtu mfupi, yaani mtu mfupi siku zote mambo yake yanakuwa mafupi mafupi. Ah, kitu.
Songee hivyo bwana, maneno gani ya kuzungumza?
Nakwambia ukweli.
Kwa hiyo hata maisha yatakuwa mafupi.
Utakuja kukaa eda bure, mtoto bado mbichi. Atakuja kufa wewe. Sababu ndo fupi, kila kitu kifupi. Njoo kwangu. Mimi na pesa bwana. Nina uwezo wa kukutunza. Angalia mtoto unavyong'aa sasa. Unang'aa kama jazabu bwana.
Yaani yule mwanaume hajui kumtunza mwanamke. Yaani yeye akienda kazini akirudi anachojua mke wangu njaa inauma basi, lakini hajui chochote.
Tatizo pesa hana. Pesa hana kabisa. Hiyo kodi yenyewe tu anakuja kunawa bila maji. Oh baba brother ni naamua kumsaidia kwa vile wewe unaishi pale. Ukosee? Tu pa kutoka.
Sasa nisikize tani. Mimi yule mwanaume nitamfanyia vituko. Yaani atanichoka mwenyewe na ataniacha, alafu nitakuja kwako utakuja kunioa.
Kweli?
Kweli?
Kwa utakuwa wangu.
Eh.
Wangu wa milele na daima.
Ndio itakuwa kwako.
Yaani ukifanya masiara nahitaji hata ile nyumba itakuwa kwako nyumba.
Kweli itakuwa kwangu.
Inakuwa kwako. Mimi si ndo kambi. Mimi si ndo kila kitu.
Sawa, mimi nakujua wewe huwezi kuniongopea hata siku moja, maana nishakuelewa vizuri.
Nasema hivi, kama utafanya hivyo ninavyotaka mimi, uwe kuwa mke wangu na kuita mke wangu, nyumba ile mali yako.
Sawa, nimekuelewa. Sikiza nikwambie, wewe sikia tu mpaka mimi nilichokwambia nikikifanya, ataniacha mwenyewe. Yaani atanichoka mwenyewe kidogo kidogo. Hakuna tatizo. Wewe niachie tu.
Kama utafanya hivyo, nyumba inakuwa yako.
Niambie Mr. Kibonge.
Ah, fresh vipi?
Sasa naona ushatoka kuzurura sasa umerudi na. Maana yake wewe unasifika kwa kuzurura babu wewe. Upumziki kwenu. Utokuwa na haya. Unaniangalia kitu gani?
Pumziki wewe umeniona?
Ndio, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye nani kule maembe maembe kweli nimeenda kutafuta bondeni kule.
Umezidi tena.
Nimezidi nini sasa?
Ha, wewe ukiamka asubuhi kutwa kwenye maembe, upiji mswaki ndani ukaenda kupigia huko katika majani na uso. Ha nini? Umezidi. Lazima nikwambie ukweli.
Wewe humu ndani ufanyi kazi, uoshi vyombo, ufagii, ufanyi chochote. Wewe na minati yako asubuhi unaenda huko katika miembe. Haya, kisado gani ulicholeta hapa cha maembe? Kwenda kuzurura.
Ah, mimi nifagie wewe upo wapi?
Hata
Nioshe vyombo wewe upo wapi?
kwani lazima nioshe mimi peke yangu? Sasa hivi hata mtoto wa kiume anafanya kazi.
Ah, nani kakwambia?
Na nikakwambia ndio unatakiwa ufanye kazi. Kwa wapi?
Ulimbo.
Ulimbo jina langu. Kidoo cha maembe ulichojaza kiko wapi?
Unanichukuliaje kwanza?
Na kuchukulia boya na uonene wako. Wewe unataka nikuchukuliaje?
Nitakupiga nakwambia, nitakupiga na mimi manati, unasikia wewe?
Hayo manati yako baba, tafadhali na manati. Kwanza uliona mimi nina shepu ya kupigwa na manati?
Ona niona mimi boya boya tu, au sio?
We boya, sio nakuona wewe ni boya.
Ulimbo ulimbo.
Ulimbo jina langu, wewe unataka niwe nini? Wewe hapo ndani ufanyi kazi, nishakuchoka.
Jiangalie nakwambia nitakuja kukupiga, umesikia?
We!
Haya.
Yeah, bonge lo. Lishatumwa tena. Lo. Ah, mke nakwambia hafanyi kazi chochote. Nishamchoka hata mimi. Lo, kwanza sijui magharibi kidogo yupo.
Dada yangu kipenzi,
Hivi Kambi, mimi nimekwambia uende mjini kukusanya kodi kwa sababu ya unywe pombe au uzilete hapa kijijini hizo hela.
tulete huku kijijini tufanye maendeleo.
Sasa unajua kama zile pesa unaleta hapa kwa ajili ya maendeleo, kwa nini uende kunywa pombe?
Jamani, hii ni starehe kama starehe nyingine. Zile pesa kaza kutumia bwana.
Lakini Kambi, kwa ukijua kwamba zile pesa mimi nachukua kwa ajili yangu mimi na wewe maendeleo.
Ewa, ewa.
Sasa kwa nini unanywea pombe?
Jamani, hii ni starehe kama starehe nyingine. Sasa ni mimi ndo wa kwanza kunywa pombe mpaka ushangae.
Sasa nachotaka kukwambia kuanzia leo, kwenda wewe mjini kuchukua kodi iwe mwanzo na iwe mwisho.
Nini wewe? Wewe unaongea kitu gani? Kwenda kuchukua kodi wewe huwezi. Na ndio maana ukaniambia mimi. Sasa leo hii unaniambia nisiende. Nani anakusanya?
Ah, hiko ndo kigezo eh? Kwa kuwa mimi siwezi kwenda mjini kukuteua wewe ndio imekuwa sababu, si ndio? Uchukue hela na uanze kunywa pombe. Kuanzia leo hii mume wangu mimi ndo atakaenda kuchukua kodi mjini.
Ah, aende mumeo. Inahusu nini? Kama nyumba ya mimi na wewe, kwa nini aende mumeo?
Kwa sababu wewe umeshindwa kuendesha, mimi nataka nifanyeje? Wewe umeshindwa kuendesha. Kwa hiyo mume wangu ndo atakaenda kuchukua kodi.
Hicho nachongea mimi akiniingia. Sasa je, mimi pesa zangu nitazipataje?
Pesa gani unazozitaka wewe? Tangu hapo ulipoanza kudai pesa nikawa nakupa tu hela, nakupa tu hela. Umefanya nini cha maana? Hivi kile kijumba ulichojenga ndio kijumba gani? Bora hizo pesa zitakapofika hapa mimi ndo nitakusimamishia wewe nyumba yako.
Swala la kujenga niachie mwenyewe, nitajenga mwenyewe. Gorofa langu nitajenga mwenyewe. Sitaki.
Ujenge gorofa wapi? Ndo maneno yako ukishakunywa pombe zako.
Sasa unapoelekea huko kubaya.
Mimi ndo nimeshaamua.
Ndio mimi nakwambia kubaya, nitakuja kukuparazi bure ujue.
Unipe nani radhi?
Nitakuparazi wewe, nitakupa.
Wewe mwenda wazimu eh?
Mimi lazima
Kumbe wewe mwenyewe unajiona mzima. Wewe unipe radhi mimi?
ndio nakuparazi kwa sababu unaongea vitu ambavyo mimi sielewi. Sielewi wewe. Naona sasa unataka kunichanganya.
Wewe una radhi wewe. Wewe Kambi wewe. Kambi unakuelekea huko sio kuzuri mimi.
Mimi na niache siku ya nachongea. Mimi naona sije nikakuparazi. Niache niondoke hapa. Yaani hata kiwe. Yaani mume wake ile kusai na msuri. Kwanza huku jikoni kuna nini? Umepika huko.
Karibu mama.
Asante. Habari za tangia siku ile.
Salama, sijui wewe.
Sio huko wazima, sijui nyie.
Siku tunamshukuru Mungu.
Sasa mama, mbona jamani mmekaidi lile agizo ambalo nililokwambieni?
Unapenda kivipi? Mbona sikuelewi?
Mimi siku nilipokuja pale na kakaangu, si niliwaambieni kwamba hizi pesa sasa hivi za kodi ya nyumba mtakuwa mnampa kakaangu. Mbona sasa hamumpi?
Unajua unavyoniambia hivi mama, nashangaa sana kiukweli. Yaani kakako kila siku anakuja mwisho wa mwezi tunampa hela. Sasa unavyosema hivi mimi nashangaa, sijui nianzie wapi kuongea. Sisi tunampa hela kaka yako.
Nyie mtakuwa wakorofi. Mimi kakaangu namuamini hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Yaani mama yangu mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, tunampa hela kaka kila siku akija pasi tunampa hela.
Hebu niitie kwanza na hao wenzio.
Wenzangu hata hawapo, wengine wameenda makazini, wengine kwenye shughuli, nimebaki mimi tu hapa.
Na mimi ulivyonikuta ni kama bahati.
Sawa. Sasa mama, mimi ninakuja kukwambia kitu kimoja. Kwamba basi yule kakaangu atakapofika tena hapa, msimpe tena kodi ya nyumba. Umenielewa mamangu?
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa. Na akija wenzangu mimi nitaambia kila kitu. Na sasa hivi akija nitakuwa hata simu.
Haya, basi mimi naenda.
Haya, karibu mama.
Wala sio mkaaji.
Au hautaki hata ugali?
Nakwenda kula huko huko.
Haya, kwa heri.